Muhimu kwa leo ni kuzungumzia kwamba timu yetu tunacheza mechi Jumapili, inshallah Mungu ajalie tushinde, na sadaka ni muhimu kwa kazi yoyote ambayo mtu anafanya. Kwa hiyo niliamua kwamba niwahamasishe wapenzi wa Simba ambayo wanaishi Dar es Salaam hapa, kesho siku ya Jumapili, Jumamosi wajitokeze Muhimbili Moi pale tukachangie damu ili tumwombe na Mungu kwamba tumetoa sadaka, naomba utusaidie tupate baraka tushinde mechi ya Jumapili. Kwa hiyo vile vile nimeongea na ndugu yetu Sunderland ambayo tumeshirikiana naye, kanipatia jezi 400 ambayo ziko hapa. Wapenzi wa Dar es Salaam, tunategemea kupata wapenzi 200. Kwa hiyo jezi 200 zitakuwa kwa ajili ya Dar es Salaam na 200 zitakuwa kwa ajili ya wapenzi Zanzibar ambayo watachangia damu. Kwa hiyo nawaomba na wapenzi wa Simba, kila mtu anahitaji ushindi na kila mtu ni wajibu wake wa kuangalia anavyochangia ili ushindi upatikane. Mwingine anaweza kaomba tu kama anashindwa kuja kuchangia damu, mwingine anaweza kuja kuchangia damu ili kuhakikisha kwamba tusiache pengo lolote ya kusema bwana sisi hatukufanya. Tujaribu kufanya kila iwezekanavyo ili tuhakikishe kwamba tunapata ushindi mzuri ili mechi ya marudiano kusiwe na kazi ngumu ya kufanya. Bwana Sunderland amekuwa mkarimu vile vile kwamba katoa hizi jezi. Hizi jezi ni za ligi ya sasa hivi kwa ajili hizo jezi ambayo tunapata mdhamini mwingine hazijatoka bado. Kwa hiyo nimemwomba, tunashirikiana naye tumepata hizi jezi hizi hapa, hiyo nyingine nyekundu, lakini kumbe amekuwa mkarimu zaidi, ametoa na bukta vile vile. Kwa kila shati itakuwa na bukta yake. Kwa hiyo naomba tu mjue kwamba damu sio bidhaa ambayo inauzwa dukani, inatakiwa kuchangiwa. Na sisi wapenzi wa mpira tunataka kuchangia Watanzania wenzetu, kwani hii damu haiendi kwa mpenzi wa Simba, inaweza ikaenda kwa mpenzi wa Yanga, na mpenzi wa Yanga siku anaamua kuchangia, basi inaweza kumsaidia mpenzi wa Simba. Kwa hiyo damu ni uhai, damu ni muhimu, na tunapochangia kitu unachokipenda Mungu ndio anakubali. Hakuna mtu ambaye anapenda damu aipoteze. Kwa hiyo kuna wenzetu ambayo labda wamepata na ajali ya bodaboda, wengine wanataka kupasuliwa, kwa hiyo wanahitaji msaada wetu, na ni wajibu wetu, sio hiari. Nasema ni wajibu wetu kwenda kuwasaidia. Lakini watu wengine wanakuwaga waoga, wanakataa kwenda kusaidia. Hakuna kitu cha uoga, hauwezi ukafa kwa kutoa damu. Kwanza inaleta afya nzuri zaidi wakati unapochangia damu. Kwa hiyo naomba, narudia kwamba twendeni kesho wapenzi wa Simba tukachangia damu Muhimbili Moi pale. Na jezi ziko za kutosha, kama mnaweza mkapiga hapo, kama mshapiga ni sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kesho. Siku ya Jumapili, Mungu akijalia, tukiwa na uhai, tunafanya zoezi hilo hilo Zanzibar. Na Zanzibar kuna sehemu karibu na kiwanja cha Amani kinaitwa Damu Salama, Sableni kwa wazee, ambayo ipo karibu na uwanja wa Amani. Naomba wapenzi wa Simba ambayo wako kule, hizi jezi ni 200 peke yake ambayo nimefikiria. Nategemea labda watakuja watu 300, 400 kuja kuchangia.
Wengine huwa siku tulipoenda Tanga, wengine wakasema bwana, sisi hatujakuja kuchangia kwa ajili ya kupata jezi, sisi tumekuja kuchangia kwa ajili ya ubinadamu. Kwa hiyo nilifurahi zaidi kuona kwamba kweli watu wanakuwa na mapenzi na Watanzania wenzao. Kwa hiyo wale ambao wangependa jezi wajue tu ni jezi 200 hapa Dar es Salaam na 200 Zanzibar, wawahi ili waweze kupata. Na hata watu wanaweza wakawahi, lakini wasichukue hizo jezi, hiyo ni hiari yao. Kwa hiyo la jezi tumemaliza, tunataka tuwasaidie Watanzania wenzetu ambao wanahitaji hiyo damu. Kitu cha pili, tunazungumzia mechi ya Jumapili. Mechi ya Jumapili nazungumza na mwalimu na viongozi wa Simba ambaye wote wana shauku, wana imani kwamba tutaweza kushinda kwa magoli zaidi ya 2 ili tuweze tukamaliza kazi hapa, ili tukienda Afrika Kusini mechi ya marudiano kuwe na kazi sio ngumu sana, ambayo itakuwa labda kulinda tu hizo magoli. Lakini kwa Simba ambayo naijua mimi sasa hivi, hata tukienda Afrika Kusini tunaweza tukashinda, na tukashinda nyumbani na ugenini. Kwa hiyo Simba ya sasa hivi ni tofauti na Simba za miaka ya nyuma. Nasema hivyo kwa ajili tumeshawahi kwenda ugenini kule Tunisia tukawafunga pale. Tumeshawahi kwenda Angola, wenzetu wote walifungwa, lakini Simba wakatoka draw. Ile mechi ilikuwa ni ngumu sana kwa ajili ya wale watu wa Angola walikuwa wanatafuta nafasi ya kufuzu, lakini sisi ndio tukawanyima. Na Simba ikawa timu ambayo imefuzu kwenye robo finali ugenini, ni sio nyumbani. Kwa hiyo naamini kabisa Simba wako vizuri na tunaweza tukaweza kushinda, lakini mwisho wa siku ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Siku za mechi ile ambayo tulicheza Al Masry, niliamua kuwazawadia wachezaji milioni 5 ambayo wanagawana laki milioni 2.5 kwa mchezaji anayefunga na mchezaji ambayo anasababisha yule mchezaji kufunga ambaye ni assist. Sasa nimepata marafiki ambayo wameniunga mkono. Kwa hiyo safari hii kutakuwa na milioni 12 kwa kila goli. Milioni 6 atapata mfungaji na milioni 6 atapata ambaye ana assist. Kwa hiyo tunategemea kwamba na hiyo wachezaji wameifurahia mno kuona kwamba tunaweza tunathamini uchezaji wao na kujaribu kuondoa uchoyo na ubinafsi kwenye kufunga. Kwa hiyo tunafanya jitihada za kila aina kuhakikisha kwamba tunatokea na matokeo mazuri.